Tuanze na swali.
Na wewe unasafiri na kwenda kuangalia fainali ya timu ya Yanga?
Kwenda wapi? Yeah? Hapana, mimi sisafiri. Kuna nini bwana?
Hapana, nimeuliza tu. Nilisema leo nitakuwa na swali la kumuuliza Bin Kazumari kama naye atakuwa miongoni mwa,
Kwa nini imekuwa special hivyo ya?
Kwa nini leo?
Kwamba na mimi nasafiri.
kwa sababu wewe ni moja kati ya wachambuzi nguli, wachambuzi mahiri, wachambuzi wenye uzito mkubwa, una uzito wa juu sana kwenye uchambuzi wako, kwa sababu mchambuzi hatakiwi kuumauma maneno kutaka kumfurahisha mtu yoyote.
Aha. Okay. Nashukuru. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo wewe umesimama hapo na maua yako mimi nimekupa mapema tu.
Okay. Nashukuru.
Sasa nimeona mitandaoni picha ndefu ukiwemo wewe, Maestro, mzee wa Jambia,
Aha.
Jeff.
Jeff Lea, mkionekana kabisa kwamba mnaambiwa kama mnahitaji kuchangiwa. Of course nimeona kwenye ukurasa wa Boniface Jacob, ni rafiki yangu.
Ex-mayor.
Ndio. Nimeona ameweka pale, kaandika mambo mengi pale kwamba jamani, kama vijana mnataka na nyinyi kwenda kushuhudia, mimi nitalipia tiketi zenu na nini. Kwa hiyo nikakuuliza, maana huenda hujapita kwenye ukurasa wake ili kuona kama unatamani kwenda, ili nikupe namba yake ya simu, nikupe connection.
Unajua nini baby mama?
Ndio.
Unajua watu wanaweza kufeel tumepanga.
Kweli?
Yeah, kabisa.
Ndio ulichokuwa umekuja kuzungumza?
Nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu tu weledi wa baadhi ya watu kwenye tasnia, lakini mojawapo likiwa jambo kama la namna hiyo, kwa sababu unajua source ya hiyo kitu ilikuwa ni afisa habari ambaye we
Ehe.
Yeah.
believe ni mwandishi wa habari.
Ah, kumbe baby mama unajua ina chanzo. Pale Jacob alichokiposti ni anasawazisha baadhi ya habari ipo nyuma yake.
Umeshaelewa?
Ehe, chanzo hasa kilikuwa ni nini cha ile taarifa?
Afisa habari wa Young Africa ndio anaandika hicho kwamba wachambuzi wanaotaka kusafiri
Ehe. Eh.
fulani Haji Manara ndiye anayeorodhesha majina. Sasa unajua maana yake ni kwamba kwa sababu mkisema maneno kama yalivyo watu wanakasirika.
Oh.
Na baadhi yetu wengi hatuna mahusiano mazuri na huyo mtu. Sio? Yaani ikawa inaonekana kama tunapigwa madongo hivi. Lakini unajiuliza huyo anayesema hivyo si ndio mchambuzi wa juzi tu, alikuwa mchambuzi anaandika mambo 10.
Kwa umeelewa maana ile picha kwamba aliyeshika panga.
Nimeelewa sasa. Nimeelewa sasa.
Sasa ni picha ambayo imekuja kutengenezwa baadaye na
Umetengeneza baadaye.
Yeah.
watu fulani wanaitwa Factball ndio waliitengeneza ile.
Oh.
Tena ikawekwa na picha ya Huruma somewhere anakwenda.
Eh?
Ushanielewa?
Wilson Huruma.
Yes, alafu na nyingine moja tu amekaa.
Eh. Mnamwangalia na ameshika jambia hivi.
Lakini source ni nini?
Anasema sasa
Source ni nini?
do.
Tunafikaje huko? Ndio maana mimi nilitolea maelezo nikasema sidhani kama tunahitaji kwenda Algeria ili kuchambua mpira wa Simba na wa Yanga na Algiers.
Au mkapate aibu.
Kwa nani tu USM Algiers. Kwa nini? Mbona tunachambua hapa finali ya Champions League ya Afrika na watu waendi kwa sehemu yoyote?
Yeah.
Hamwendi sehemu yoyote.
Tuko hapa hapa tu.
Hakuna ulazima wa kuwepo kule physically.
Ni nini? What is so special?
Sawa sawa.
Yaani leo kwamba tunalazimishana. Watu wanajaribu kutoa kugeuza agenda. Agenda ilikuwa why not us? Zamu yetu sasa imefika. Kwani sio sisi? Mechi tumepoteza. Badala ya ukawa sasa mjadala ni kwamba watu wanachambua mechi ilivyokuwa, madhaifu ya club, ya timu na nini na nini na nini. Sasa watu wanataka kupindua agenda, sasa agenda iwe
Meza.
Ionekane kama kuna chuki katikati hapo.
lakini na shida ni vijana wengi kuingia kwenye kuacha misingi na kukubali kuwa watu rahisi.
Aha.
Ndio neno rahisi naweza kulizungumza hivi. Umeshaelewa? Yaani watu wamekubali kuwa watu rahisi kwenye mambo magumu. Sasa wewe ukibaki kwenye mstari kwenye mambo magumu unaonekana kama vile wewe una chuki. Lakini pia kitu kibaya ni kwamba haya ni mambo ambayo mwanzo yalikuwa yako ndani huko. Watu wamebaki na vitu vyao ndani. Lakini sasa wameamua kuvileta nje kwenye jamii na kujaribu yani mimi ingekuwa hivi, yani tiketi zimeuzwa kwa watu wote za kuuza, si ndio?
Naomba nisaidie kitu kimoja. Ndio.
Wewe hauna tiketi, taifa umefuata nini? Lakini wameambiwa njooni vaa jezi ya Yanga.
Kuna tiketi za bure.
Kwa hiyo ndo wewe ndo tiketi yako kuvaa jezi ya Yanga, tukifika tunakugaia.
So what I'm saying,
Sasa lazima aje kwa sababu hana tiketi.
Sijui kama hiyo kauli ilitoka, lakini
what I'm saying,
Yes.
ya kwamba njoo uwanjani, kwamba vaa jezi ya Yanga
preparation.
Yes.
utapewa tiketi uwanjani.
Yes. Na ndio maana kuna watu waliambiwa watakuta Gwambina.
Sio kwamba Yanga walikuwa wanagawa kwenye makundi ya hizo tiketi.
Hapana, tiketi zingine.
Sawa, sawa, lakini mimi nataka kuelewa kitu kimoja kwa sababu Kumeshakuwa na bure kabisa huko nyuma.
Yes.
Na mechi inaisha salama tu. Bure kabisa na mechi inaisha salama.
Ndio.
Lakini toka utaratibu wa watu kununuliwa tiketi. Kwa mfano mechi ya timu ya taifa. Watu wanunua tiketi, uwanja ukawa hujajaa. Yaani kawa najiuliza mbona tiketi watu wamenunuliwa lakini ile mechi haikujaza watu.
Modality ya kuwapa watu hizo tiketi.
Lakini angalau haikuwa na shida. Hii ambayo watu wamenunua tickets imeleta mpaka kifo. Sasa labda turudi kule kwamba inapofika sehemu tunaona kwamba tunahitaji watu wengi uwanjani, tuambie bure tu. Ili mtu aje akijua kwamba
Sikiliza.
Yaani hiyo ya kununua tiketi wabaki nazo wao wenyewe.
Sikiliza Majid. Sikiliza.
yani waambie watu bure ili waje wakute milango wazi, waingie.
Sikiliza Majid bwana. Sikiliza Majid.
Nyinyi mta control kusema hapa inatosha.
Majid.
Walokuwa ndani wanatosha.
Sasa hao utakaowaambia
Labda hiyo.
Majid.
inatosha hapo ndio balaa litaanzia hapo.
Tumewahi kufanya mara mbili.
Ndio.
Na alifanya Yusuf Manji.
Ndio, ndio.
Yanga na Mazembe, Yanga na Esperance Mwanza. Analipia, jamani cost zenu zipi? Analipa, watu wanaingia bure.
Ndio.
Nyie mnahesabu tu wakifika bana hapa full stop. Sawa?
Ndio.
Hata naendaga Azam kule, kumbe hata Azam kule kwenye ligi tu wanafanyaga. Wakijaa wanasimamisha, sio? Lakini mpira bwana asili yake kulipa. Kulipa shehe. Mpira si starehe.
But sio dhambi wakijafanya.
Sawa? Mpira
Sio mara ya kwanza kwa mfano katika bara la Afrika kusema kwamba
nasema sio mara ya kwanza. Lakini ukitaka wengine walipe, wengine waje kuingia bure, huku kwetu ndo nafikiri ndo tunafanya hivi.
Hiyo ndio tunasema ndio imechanganya.
Sawa? Ambayo kwani si Marumo wameenda juzi pale mechi bure, wamecheza Sundowns mechi bure. It should be either bure au watu walipe.
Au watu walipe.
Lakini hii habari sijui nyinyi tutakulipieni,
What if sasa hata what if ingekuwa nani labda Kaizer Chiefs au Orlando Pirates. Simeelewa?
walipe nusu nusu.
Yeah, what if kwenye mazingira ya kiingilio cha bure. Hata dhahma iliyotokea kwenye issue ya Accra Asante Kotoko na Kumasi Asante Kotoko ni tifu kama lile, though wale wamelipa, lakini tifu la kujaza watu pasipokuwa na utaratibu.
Sasa kwanza utaratibu wa mpira maestro ni kulipa. Ndio utaratibu namba 1. Huu utaratibu wa kwamba fulani aingie waingie bure ni favor tu inatokea.
Hii ya bure.
Lakini mpira asili yake ni kulipa. Sawa. Sasa mkishalipa pia na mnaenda bado mnaweza ikatokea vurugu. Sawa sawa.
Kwa sababu kuna watu wanakuwa na tiketi zao lakini bado.
Lakini hii habari fulani alipe, fulani tumlipie ndo tunaileta sisi na inatuleta.
Timu kama Pyramids ndio ambayo ilikuwa inaonekana kama tishio. Ukiangalia msimu uliopita kwenye ligi yao ya nyumbani walimaliza nafasi ya pili. Inaonekana kuna nguvu kubwa sana ambayo waliitumia na kikosi chao hawajafanya mabadiliko makubwa sana. Kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wanaonekana kwenye kikosi wako kwa muda mrefu, kama vile daraja lao ama ubora wao umepungua kwa kiasi. Kwa hiyo
Msaada wako hapo Eric Danga Traore, Mohamed El Said, Golini Shenawi na Mohamed Fathi bado wapo, walikuwepo pale Kirumba.
bado wapo. Kwa hiyo unaweza ukaona uhalisia wa namna ambavyo mambo yalivyo. Na Yanga wamepandisha daraja lao la ubora. Ukiangalia eneo la ushambuliaji, Kennedy Musonda, Fiston Mayele wamekuwa wanacheza vizuri, lakini pia mwalimu Nasreddine Nabi ana wachezaji ambao wanaweza kumpa kitu cha ziada kwenye kila mechi.
Alipingiki hilo.
Yaani kwenye kila mechi mwalimu anaweza akakuletea jambo jipya ambalo haukulitegemea kuliona.
Surprise fulani.
Kwa mfano kuna mechi ambayo tumemshuhudia Mudathiri akicheza kama kiungo mshambuliaji, kuna mechi tumemshuhudia akicheza kama kiungo mkabaji.
Na Mudathir goli lake linajadiliwa huko.
Kwa hiyo wana upana wa kikosi.
Ndio.
Goli lake tunavyozungumza sasa hivi linawania tuzo ya bao bora la hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Na anaongoza kwa kura.
Mudathiri
Yahya
Anaongoza kwa kura mpaka
Abbas.
Wabongo kwenye kupiga
dakika kama 20 hivi alikuwa na 70% dhidi
Kwenye
wabongo kwenye.
ya 21.
kuwania goli bora la mzunguko wa mwisho wa hatua ya makundi.
Yes.